Huu ni mwendelezo wa ile tafakari ya kwanza ambayo nimetoa katika clip ya kwanza. Sasa hii clip ya pili. Hasa Petro anakuambia we are waiting for the new creation. Tunangojea kwa matumaini ujio wa uumbaji mpya ambapo kila kitu kitakuwa chini ya ufalme wa Mungu. Kila kitu kitakuwa chini ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Unaona, ufalme wa Mungu ufike. Kwa hiyo ndio lengo la hii ujio wa pili. Unaona? Kwa hiyo Paulo pale nani Mtakatifu Petro anachofanya ni kuwapatia matumaini ili warudi katika mstari. Umeona? Hata Mtume Petro ndivyo alivyowasaidia vile. Lakini bado pia hata Mtume Yuda aliliona hili jambo akawasaidia hao Wakristo. Akawasaidiaje? Mtume Yuda ukisoma barua yake ile ni fupi sana. Na kama hujaisoma basi nikwambie tu kwamba katika ile barua anachowaambia, kati ya anayowaambia na hii kitu anawaambia kwamba wapo watu wanaowadhihaki tumaini lenu. Wapo watu ambao wanazofisha imani yenu, lakini ninachoomba ni hiki: mjijenge katika imani, msimame juu ya imani yenu na msikubali kutetereka. Lakini jambo la pili, salini kwa nguvu ya Roho. Ombeni katika mioyo yenu, ili mkiwa mnasali kwa nguvu ya Roho, mkiwa mmeunganika na Mwenyezi Mungu katika roho zenu, ili tumaini muweze kuliona waziwazi kwamba lina uwezekano. Lakini zaidi ya hayo, Mtume Yuda anawashauri kwamba wale wenye mashaka wasaidieni, waopoeni kama kuwatoa kwenye moto, ili wasije wakapotea, kwa sababu kuna hatari mtu baada ya kuona tumaini lake sasa ni kana kwamba linaziakiwa na kana kwamba lina nguvu, kuna hatari mtu akapoteza mwelekeo, asifate tena yale yote Kristo aliyoahidi. Wasaidieni. Huyo ni Mtume Yuda. Lakini pia Mtume Paulo hakuacha kulizungumzia hili jambo, sasa kwa Wathesalonike, kwa sababu kwa Wathesalonike wenyewe walisubiria kwa matumaini akisema, anakuja, kwa kweli atakuja, na tayari walikuwa wameshadanganywa kwamba ameshakuja, kwa hiyo msubirie chochote. Unaona? Kwa hiyo Mtume Paulo anawashauri Wathesalonike, anawaambia jamani, hiyo siku ipo, unaona, ambayo Yesu Kristo atakuja. Unaona? Na hiyo ni hiyo siku ambayo yule mwovu, yule ibilisi anayefanya kazi ya uinjilishaji ikwame, atapoteza nguvu zake. Unaona? Lakini zaidi ya haya anawaambia kwamba ni siku gani au ni saa ngapi haijulikani. Kwa hiyo mtu yeyote asithubutu kudanganya na kuambia kwamba ameshakuja. Ameshakuja, kwa hiyo msiwe na shida, kwa sababu hao watu wanaoambia ameshakuja hawajapewa ufunuo kujua siku. Kwa nini waambie hicho kitu? Unaona, Mtume Paulo anasaidia. Lakini sisi zaidi ya hayo ya kuona mambo hayo, bado pia na unabii wa Danieli ulikuwa umeshasema juu ya hili. Ahadi za Mungu huwa ni kamilifu, zinatimilika. Danieli katika ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3 anazungumzia hili jambo kwamba hiyo siku wale watu ambao waliishi kwa kuzingatia hekima na kuongoza wenzao kutenda matendo mema watang'aa kama jua. Lakini hiyo siku wale watu ambao waliishi katika maovu, katika uovu, hiyo siku watahuzunika sana, kwa sababu yale yote ambayo yalikuwa yanawapatia nguvu yatashushwa pumzi, yatadhoofishwa. Na wataona kumbe, tulikuwa tumepotea jamani, tuhurumieni. Lakini sasa kwa sababu ya kutosikiliza na kutojali, muda wa fursa ambayo ilibidi waitumie vizuri wakaitumia vibaya. Sasa ndio hivyo matokeo yake, hukumu inapitishwa. Kwa hiyo hayo yote baada ya kuongelewa, kinachobaki ni kwamba sisi pia na sisi ambao tunaishi katika mwaka huu 2021, Jumapili ya leo, na sisi tufarijike kwamba tusipoteze matumaini katika ahadi ambazo Yesu Kristo ametupatia, bali tuzidi kuungana naye Yesu Kristo katika kila kitu tunachofanya. Na mimi nasema matatizo yote tunayopata duniani haya, tukikubali kabisa, tukaweka moyo wetu, tukasema sisi tunakubali kuongozwa na Yesu Kristo, atuongoze pale penye majibu, mimi nakuhakikishia yanakwisha, yanakwisha kabisa. Kwa mfano, hebu tuzungumzie tatizo la kukosa ajira. Tukikubali Yesu Kristo atuongoze katika nafsi zetu, tutaona nguvu, tukubali kuishi kwa kuzingatia neno lake kwamba sisi tuwe watu wa kutoa huduma, tusiishi kwa ajili yetu binafsi, tuishi kwa ajili ya watu wengine. Tutaona kwamba pamoja na kwamba Nimeenda kuapply kutafuta ajira, ajira imekosa, lakini bado nina nguvu ya kutumikia kwa kile nilichojifunza, nilicho nacho. Basi mtu unaanza kutumikia watu na wasaidia, na pale ndo unazidi kupata nguvu kwamba kabisa kumbe Mungu ananijalia hiki, naweza na kina maana unapata. Lakini zaidi ya hayo, yule ambaye anaona kwamba mimi sina utajiri, ni maskini, ukimfuata Yesu Kristo atakuonyesha utajiri ulionao, atakuonyesha yale yote yanayokuzunguka, nguvu ilivyo, nguvu iliyomo kati ya yale yanayokuzunguka. Utaona kumbe I have been in the green pastures, kwamba muda wote nimekuwa katika nikizungukwa na mali zote hizi. Utafunguka macho na kuona nguvu, thamani ya nguvu ulionayo, thamani ya muda ulionao, thamani ya hewa hii ambayo ilipii unavuta tu bila gharama, thamani ya maji ambayo atakuumba. Utakuja kugundua utajiri mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ameweka duniani, ambao sisi binadamu kutokana na ufinyu wa akili zetu, kutokana na madhambi yetu yanavyotusonga, tunaona kwamba utajiri ni pesa tu. No, no, no. Utajiri pamoja na kuwa na upendo. Utajiri utaona yote haya. Lakini zaidi ya hayo, tuishi kwa kuzingatia neno lake. Mungu anasema nini katika maandiko matakatifu? Mungu anatuagiza nini katika maandiko matakatifu? Anatuepusha na nini? Upendo iwe silaha yetu. Ni amri moja ambayo sisi Wakristo tunayo. Upendo yote tufuate, lakini katika upendo. Sasa una tumuombe Yesu Kristo atufundishe juu ya upendo. Angalia maandiko matakatifu. Upendo ni kutoa kila kitu ulichonacho kwa ajili ya ndugu zako, kutoa hata maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo. Huo ndio upendo unavyoanza. Na katika upendo utajifunza kwamba lazima niachane na dhambi nyingine zote ili niweze kuendana na upendo. Siwezi nikamtendea mwenzangu kitu kibaya kama nampenda. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona kwamba mambo yote yanawezekana chini ya Kristo, na hiyo siku tungojee kwa matumaini mpaka ifike. Itafika. Na jambo la mwisho nataka kusema kwamba ukiwa unaishi duniani humu, ishi ukijua kwamba kila kitu kipo chini ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe, ana mpango na maisha yako. Ana mpango ambao wewe ukiufanya leo hii utawezesha vizazi vijavyo kufurahia uwepo wako leo hii. Kwa hiyo usisite kuendana na Mungu anavyohitaji. Tumsifu Yesu Kristo na kutakia Jumapili njema. Subscribe to my channel ili Jumapili ijayo upate tafakari kama hii. Tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu mimi na wewe katika hii dunia leo, dunia ambayo kuna mambo mengi yanayotukwaza, yasitukwaze, bali tusimame katika yote, katika neno la Mwenyezi Mungu na tujenge katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Nakutakia Jumapili njema.